Waumini hao wameeleza hisia zao katika kambi la Mbeya mjini lililoanza mapema wiki hii katika viwanja vya Nonde jijini hapa.
Tunaona jinsi kizazi kinavyozidi kuharibika juu ya watoto wetu. Kwa hiyo mtaala mpya unavyokuja, mimi naupokea vizuri, sababu naamini kwamba watoto wetu wapata mafundisho mazuri ambayo yatawalea kiroho.
Ili wanapokuwa wanakuwa katika maadili. Hivyo ndivyo ambavyo tutaweza kuwa na shule ya Sabato, maana shule ya Sabato ni idara ambayo inakamata washiriki wote, wawe ni watoto, wawe ni wale ambao hawajabatizwa, vijana wakubwa, lakini wawe ni wazee, wote wanahusika katika shule ya Sabato.
Mchungaji mafunzoni Ezekiel Mengo amesema mtaala huo ni mpango wa kipekee unaogusa makundi yote kuanzia watoto wadogo hadi watu wazima, lengo kuu likiwa ni kupata viongozi sahihi kwa kanisa na taifa kwa ujumla.
Idara hii ya shule ya Sabato ambayo ndiyo inayoamua upatikanaji wa viongozi bora wa kiroho, viongozi bora walio na hofu, viongozi bora walio na bidii katika utendaji, wanapikika katika shule ya Sabato. Viongozi wa idara wenye hofu, sio unakuwa na kiongozi wa idara katikati ya mwaka, uchaguzi haujafika wala mwaka haujafika, hata ndo kwanza tunachanganya kujua malengo ya mwaka huu tumefanikiwaje, unaona kiongozi wa idara amezila kazi. Sasa nione watakavyo fanya. Maana yake hofu huyu mtu ndani yake haimo. Sasa hofu anapata wapi? Ni katika mtaala mzima ambao umetengenezwa na kanisa kuanzia miaka 0 mpaka hapo mwisho uwezo wa kusikia unapokuja kupatikana.
Katika hatua nyingine, mchungaji huyo amewataka wazazi na walezi kuendelea kuimarisha malezi ya kiroho kwa watoto wao sambamba na kuwazoeza kutumikia jamii ili kujenga kizazi chenye maono chanya.
Mara ngapi tumechukua watoto wetu kwenda kugawa vitabu na tukawapatia wao kazi hiyo ya kugawa? Mara ngapi tumekwenda na watoto wetu kwenye program zetu za uinjilisti tukawafundisha jinsi ya kuomba na wagonjwa? Mara ngapi tumeshughulika na watoto hawa kwenda kuwaona watu wenye matatizo au wenye mahitaji maalum? Mtaniambia huwa tunafanya, tunaenda kwenye nini? Kwenye vituo. Ile ya kwenye vituo si ni program jamani? Si huwa inakuja mara moja kwa mwaka?
Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.